Ehe, blaza, umetuita wadogo zako, tupange tunafanyaje?
Sikilizeni wadogo zangu. Unajua leo nimeamua kuwaita siku ya weekend.
Hiyo weekend kama hii ndo vizuri kukutana ndugu sisi.
Ndio.
Umeelewa eh? Sasa kilichokuwepo, wadogo zangu, ndugu zangu, maisha ya kubahatisha yalishapitaga na wakati.
Ndio.
Kweli unachongeza kaka, yaani unachongea kweli.
Kweli kabisa, kweli.
Mnanielewa vizuri eh?
Hii
Haya, kila mtu hapa anaomba dua kila siku ziwe siku za weekend, kila siku anaomba iwe weekend, kila siku anaomba iwe weekend kwa ajili ya kwenda kulala kwenye disco vumbi.
Kweli.
unafikiri tutalala wapi kama sio kwenye disco vumbi?
Ehe.
Tupoteze muda mara saa 9 saa 10 mara kumekucha.
Unaona sasa haya maisha ndio maisha gani sasa uliochagua?
Ndio maisha yetu.
Kutafuta vigodoro tu kila day.
Sasa mimi nina ushauri bila kuchelewa, ndugu zangu. Sisi wote hapa ni family. Uongo kweli?
Tushakuwa ndugu, familia.
Umenielewa bwana?
Familia moja.
Japokuwa kila mtu katoka mkoa wake, lakini kida salama Dar es Salaam.
Ni ndugu moja.
Familia.
Umenielewa?
Ipitano mwanangu.
Kwa sababu moja ndugu zangu, umenielewa? Wewe kuna leo na kesho utakuja kuugua.
We.
Sijui unanielewa? Una pa kulala, una jamvi, una kitu chochote, utakuwa mgeni wa nani?
Ah, tuambie sasa ushauri gani?
Nitakuwa mgeni wa manispaa. Sasa blaza, unatupangaje?
Toa ushauri huo.
Ehe, hapo sawa.
Hii tushauri wadogo zako tu ili tunyooke. Wewe ndo tunakutegemea. Umewahi kuja mjini wewe?
Sawa, nisikilize basi. Kwa siku unatumia bia gani wewe?
Natumia hela nyingi sana blaza, navuta, na kunywa. Pesa nyingi sana napoteza. Tunafanyaje sasa blaza?
Sasa hiyo pesa yote unasema unakunywa, unavuta, unaimwagilia moyo, ukielekezea kule kwenye chumba huwezi kupata kuishi.
Oya, lakini kweli ujue tumechoka kulala kwenye maflyover, kwenye mafremu.
Uhakika babake.
Sasa blaza Kisauti tunafanyaje?
Hayo ndio maneno nilikuwa nataka niyasikie kutoka kwako, afu ukiwa kama kiongozi wa wadogo zako.
Au sio washikaji?
Uhakika.
Umenielewa? Mimi na wazo kilichokuwepo, jambo la mbolea na la busara.
Nimekuelewa blaza.
Tupate vyumba vinne, kila mtu awe na chumba chake, kwa sababu mimi na ratiba kusogeza kidogo familia.
Hapo sasa umesema.
Oya, ngoja ngoja, wewe sio umesema.
Yaani hapo leo kasema.
Huyu plani zake tumemjua. Wewe vyumba unaweza kulipia chumba? Chumba unajua bei yake. Huyu ana plani zake, anataka kuoa. Kwa hata kasi tumlipie. Ni sawa blaza, wewe kama umeamua hilo, hilo wazo lako mimi silipingi. Ila kodi tunafanyaje kuhusu kodi?
Nasema hivi, kila mtu awe na chumba chake.
We unajua chumba shilingi ngapi eti? Wewe maisha yetu wenyewe si tunalala barabarani, tunalala kwenye mafremu. Leo hii tupange chumba. Au wewe kwa sababu unataka kuoa unataka tubambanye bambanye au siwe?
Ina maana mimi mpaka leo bado mnataka tulale pamoja mimi na nyinyi?
La msingi.
Nitalala na nyinyi mpaka lini?
Umeona sasa?
Kila mtu atafute achukue chumba chake. Mimi mwenyewe santemo nilikuwa na demu wangu, nataka nimchukue mtoto mzuri.
Jamani.
Nikija nyumbani nikuta mumelundikana chumbani.
Ndio, sio vizuri, inakuwa sio vizuri.
Mumelundikana chumbani.
Alafu kitu kingine tumechoka kulala kwenye mafremu, kulala mabarabarani, kulala si masokoni Kariakoo, sijui kulala kwenye maflyover huko kwenye madaraja. Tumechoka, bora tupange geti. Blaza unatuongozaje? Tumtafute nani? Tufanyaje? Tupange machumba.
Bwana, hapa pana dalali mmoja maarufu sana pa ndani ya Mbondole anaitwa Kapipi.
Ehe.
Huyo huyo.
Hapo hapo.
Hilo jina sio geni.
Ehe.
Kama nshiko msikia sikie Kapipi.
Mimi mwenyewe
Kwa hiyo tu
Unakumbuka?
Ndio mwenyewe.
umesikia? Tukimpata Kapipi, zoezi letu litakuwa limefanikiwa.
Limeisha.
Biashara hii.
imeisha hii.
Oya wadogo zangu.
Sasa tulieni. Unajua kuna vitu tuviulize vitu vilivyokuwa sahihi.
Uliza magendo mdogo.
Mimi hapa kazi yangu mimi kazi ya genge, kulipia chumba siwezi. Kama vipi tuchukueni nyumba nzima tuichangie tu kwa pamoja.
Unasemaje? Rudia tena.
Tuchukue nyumba nzima wote tuichangie kodi kwa pamoja, kwa sababu sisi wengine kwa kila mwezi hela ya kulipa dolo.
Una meki.
Sikiliza wewe dogo, unaongea pumba blokeni. Kaa kimya. Sio wakubwa zako tukiwa tunapanga, kaa kimya.
Bwana, sikilizeni bila kuchelewa.
Blaza unasemaje?
Mimi naona kila mtu anataka kuongea jambo lake.
Hii.
Umenielewa bwana? Hatutapata mwafaka. Bila kuchelewa, anayehitaji atanifuata. Mimi naenda kumtafuta dalali anipatie chumba.
Wa kwanza mimi.
Tuondoke.
Wa kwanza mimi.
Kaeni sogea bwana.
Tunaondoka.
Sasa wewe muuza genge, kalale kwenye genge lako.
Sogea.
Wewe bwege ni.
Haelewi. Mbanga.
Dalali.
Mama. Mama na mama mpo?
Tupo.
Kula umbea na waneno.
Eh.
Nikalie hapa nikalie kule.
Kalia hapa.
Sawa sawa. Nimesahau mguu. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Waalaikum salaam.
Safi za siku ngapi? Wewe jana tulikuwa wote.
Daga.
Nimesahau, nilisahau kule kutoka ufika huko. Tanga langu. Niambie shemeji.
Poa.
Mpo?
Tupo.
Tupo.
Nilikuwa napita pita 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 naangalia vipi kulikoni, labda umeivisha, umekula au umesha kwenda vipi, hamjala?
Bado tujana tutalala tupige umbea.
Mpige umbea. Na upenda huo. Mapya sasa niambieni. Dalali huyu nakusema na umbea. Dalali wa umbea mimi hapa. Lakini umbea toa, mambo mengine twende kazi. Tunasemaje? Ana nikonyeza huyu naye.
Dalali mimi na furampeni langu pale.
Una furampeni, unataka niingie sokoni. Ah, hilo kwangu limeisha. Ukisikia kwangu limeisha, weka kiulizo, afu weka alama ya kopa nakupenda. Unauza shilingi ngapi?
Sijui mnauza shilingi ngapi? Nikupe wewe ndo utajua mwenyewe unataka.
Unipe mimi? Ondoa wasiwasi kabla hujanipa. Mimi na mimi nataka niuze shilingi ngapi? Mimi kwa bei yoyote si jipya jipya lakini 10,000.
Mimi nataka 10,000 eh.
Basi sawa. Mimi nitauza 12,000. Akija mtu akupa 12,000, 2,000 yangu. Maana kunilipa huwezi.
Sawa dalali. Siwezi ndio.
Au sio? Vipi na wewe?
Mimi nina TV yangu.
Ah, naona shida.
Tani kwa ninakusaka kutoka na
TV unioni au? Maana mimi naonekana kwenye TV.
Ila TV yangu mbovu, utanipa bei gani?
TV mbovu. Sasa kwa sababu ni mbovu hiyo itabidi kwanza nipe nikauze. Alafu nikuletee ubovu wake. Inawezekana nikashangaa mimi nikapewa 150, lakini kwa sababu ni TV, alafu inaonyesha watu inchi ngapi?
Mpaka ukaione.
Sasa nikaione. Mume wako hayupo, wewe niambie ni inchi ngapi? Bwana maskini anatafuta hata kana rohoni huyo. Eti mpaka nitakalione. Nishamshitukia wewe. Yeah. Shoga yenu. Salamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Unaona unatembea? Sawa eh? Wewe TV yako inchi ngapi?
Inchi 14.
14. Sasa inchi 14 nitakupa shilingi 30,000.
Sasa mbona umeninani sana ndo udalali?
Ah, sio dalali mbovu hapo.
Mimi nataka chumba na sebule.
Eh?
Chumba na sebule.
Chumba na sebule, na una shida zako. Ulipi kodi. Hata hujajenga kwani umri wote huo? Una wewe vipi tena?
Lakini sitaki ukatafute chumba cha pakacha pakacha.
Eh, kama ulivyo.
Nataka chumba ya sebule kizuri.
Mimi chumba na sebule hamna shida. Unapafahamu kwa Mbigili? Eti kuna chumba na sebule na choo ndani na jiko.
Eh. Ndio nakitaka hicho. Ndio nakitaka.
Una shilingi ngapi?
Kama nakakiona kwanza.
Ah, blaze, tuongoze bwana.
Aje mume wangu.
Jamani za saizi jamani.
Salama.
Yaani sasa hivi sasa.
Vipi?
Bwana vipi ndugu yangu?
Safi.
Safi.
Swali vipi?
Ah, sasa vipi?
Ah! Swali inakuwaje?
Niangalie wewe.
Fresh eh?
Haya safi. Ngoja samani jamani.
Bila samani.
Nina TV.
Ehe.
Nina furampeni.
We.
Ehe. Nina TV au nimekosea?
Ndio hivyo.
Nina TV, nina furampeni.
Sawa.
Bwana sikiliza kwanza.
Eh.
Jamani kina mama kwanza samani.
Ndio.
Tumemfuata mara moja dalali tuna shida naye. Confidential lakini.
Huyu dalali ni hatari.
Dalali kapipi.
Samanini jamani.
Mbondole nzima.
Mko poa lakini jamani. Wekulwa, twende tuongee naye.
Mara moja.
Njoo tuongee na dalali.
Sogeni sasa huku tuongee, mnakaa kama matindiko na nyinyi.
Sogeni mke.
Mambo gani sasa?
Vipi tena? Jamani, hao sio wezi, nawafahamu ni raia wema. Ni raia wema.
Dakika mbili tu jamani. Dalali kapipi.
Ndo mimi umefika.
Maarufu ndani ya Mbondole.
Na dalalia sisimizi, choo, utake choo, utake jiko, utake bafu na dalalia. Sifa ya Mbondole ina nyumba nzuri zilizotulia.
Hii.
Ina vyumba, ina watoto wakali, lakini baba nikusihi jamani, si mnataka chumba?
Sio chumba, tunataka vyumba.
Vyumba. Vyumba wanne. Baba, ikiwezekana nisikize vizuri. Hapa Mbondole kuna panyarodi wengi. Panyarodi wengi.
Hapa tunapotaka vyumba.
Lakini sio nyumbani. Hawavamii nyumbani.
Wanavamia wapi?
Ukienda kwenye shughuli baba, unaweza kwenda na roho kwenye mwili, ukarudi na roho mkononi. Angalia baba. Angalia.
Toba.
Umeona baba?
Sasa
Hii, sikiliza, nilijifanya mwenye shughuli, nikiingia kati na katika na katika, kumbe wananihesabia tu. Wananihesabia ya kwanza, ya pili, wakanituza na kumbe watakontoa roho yangu. Toba wewe.
Pole, pole kaka.
Kwa blaza, chumba kipo, vyumba vipo.
Wekurwa, unapenda penda kwenda kwenye vigodoro unaona?
Pole sana.
Nimeona. Ah, sio pole, nataka vyumba unakuja kunipa pole.
Sasa hivi
Bwana kuna Bila kuchelewa tunataka vyumba tutapata.
Twende kwa mzee Kingwendu, vipo vyumba kibao vya kutosha.
Vya kutosha.
Nyumba ipo kwenye ubora mzuri.
Baba yeye nyumba ina chupingi, ina umeme, ina choo kwa ndani, ina choo kila kitu, ina sebule, ina jiko. Mpaka chakula kuna majiko yale ya kizungu yale. Unalipia umeme kwenye gesi. Sasa je?
Basi bila kuchelewa tuwai.
Oh, hodi. Msiwaogope hawa sio panyarodi. Hawa ni watu wanataka vyumba.
Marahaba, mjambo.
Sasa hizi jamani. Salama.
Vipi mwenye nyumba mbona maskini hapa kweli mtaishi fresh kweli?
Shikamoo.
Hapa hamna shida hapa.
Huyu ndio dalali Kapipi bwana, ndani ya Mbondole nzima Alwatan.
Nyumba zote anazijua.
Sio nyumba, kila kitu.
Yaani kila kitu unachokitaka wewe. We mzee. Baba. Kapipi dalali mkubwa duniani nchini Mbondole.
Kuna watu wengi wengi mwanangu.
Sio panyarodi hao. Usiwakimbie mzee.
Heshima yako mzee.
Mmekuja kuja tu wengi wengi. Na binti yangu hapa. Maana masharobaro mko wengi. Mama ninakaa kidogo mwanangu. Mtume roho yangu.
Hawa sio panyarodi, uwe na amani mzee. Sio panyarodi, ni vijana.
Naona masharobaro wengine wana nywele, wamefuga nywele.
Heshima yako mzee wangu.
Marhaba, mjambo vijana wangu. Marhaba.
Msalimie mwenye nyumba huyo.
Marhaba, hata what happened, what your problem?
Sasa baba, mimi katika shughuli zangu najua kabisa.
Ndio.
Sifanyagi mbovu, silali mjini, sipendi ushamba.
Sawa. Very nice.
Hawa vijana wanataka vyumba.
Sawa.
Wanataka vyumba. Kwa hiyo bwana nikawasema kwa Kingwendu ngwendu ile hapendi ushambenga, kuna nyumba.
Sawa, wana vyumba sawa, ila mimi nina binti yangu naishi naye humu ndani. Je, likitokea la kutoa vyumba vipo? Sema nina binti yangu naishi naye humu ndani, amemaliza form 4 mwaka huu, maisha safi, anasubiria kwenda chuo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amefaulu. Sasa vijana sasa hivi ninavyowajua jua vijana sasa hivi na binti wangu mzuri hivi beautiful huyu, isije katokea balaa. Vyumba vipo. Na kila mtu awe na chumba chake, haina shida. Tumeelewana vizuri?
Sawa mzee.
Lakini tuelewane masharti. Huyu baba mama muone hivi hivi, yule pale ndo mama yake mzazi.
Sawa sawa.
Ndo usingizi wangu mie ule.
Sawa sawa.
Ndo kama nilivyosema, kila mtu na chumba chake. Na mjihadhari sana kabla ya shari. Binti yangu huyo. Msijifanyie masharobaro kwa sana. Oh, I love you. Ila bengwe. Okay, ndio.
Sasa baba, vipi wakitoa mahali si wanaishi naye fresh?
Inategemea na handsome boy. Kama HD no problem.
Au beauty?
Okay, tusiende bula bula, Fanyaje?
Jamani, ongeeni na mzee.
Vyumba vipo mnasemaje?
Mzee wangu. Baba, mimi ni mwakilishi kwa vijana wote niliokuja nao. Kasoro dalali tu.
Ndio.
Mimi ndiye mkubwa wao.
Ndio.
Sisi kikubwa shida yetu tupate vyumba. Basi.
Vipo. Toeni hela basi.
Bei gani?
Ila kutokana na hali ngumu, kila chumba nitafanyia 10,000 10,000 tu.
10,000.
Bwana umeme si hamna huko.
Sasa mzee.
Ngoja kwanza umeme huko sio kama hakuna. Sema umeme haujalipiwa muda mrefu. Umeme upo, wakilipia na umeme sio mbaya.
Sawa.
Sasa baba, mimi vijana hawa ishi nao vizuri.
Ndio. Haina shida.
Ila sasa usisahau kuishi na mimi vizuri.
Wewe tunaishi vizuri tu kama kawaida.
Wakitoa nani? Unikumbuke.
Mkwanja.
Mkwanja?
Dalali mimi na wewe tena.
Kuna kazi naenda kuuza vingine TV nauza.
Okay, sawa.
Unikumbuke.
Nitakukumbuka, mbona kila siku nakukumbuka? Ila wewe unaanza kunikumbuka wewe mtoto wa dandu.
We.
Ila kwa kweli. Haya poa ndugu yangu.
Poa poa.
Ehe.
Hapa ni hela. Hela kwanza ndo la duniani.
Sawa, pesa zipo lakini tupeleke kwenye vyumba tukaangalia maeneo.
Tukaone chumba tukikipenda tulipie.
Wewe unang'ang'ania chumba tu, chumba vyumba, uongo chumba na peke yako unawazimu nini?
Haya baba.
Anyway, vueni viatu ndani ndani. Vueni viatu twende ndani.
Haya.
Msiingie mikosa mikosa mikosa, vueni faster. Fanya haraka, huwezi kuingia na mikobasa. Mke wangu kafagia na kafanya usafi, kafagia, kapiga deki.
Vua dundo lako hilo.
Wewe vipi unaingia na mikobasa yako unafikiri kwenu huko? Unazimu. Vijana ila naomba tuheshimiane sawa? Heshima ni kitu cha bure. Na ni kuheshimu mheshimu. Yule ndo mama yenu, ambaye ndo usingizi wangu mimi sawa?
Ndio. Sawa.
Huyu dada yenu.
Bila shaka.
Mwanangu msomi. So mnatiatia neno hapo inakuwa balaa duniani.
Limeisha hiyo mzee.
Oh, twende twende.
Haya.
Yenu yote hapa mna kuingia na viatu. Vueni viatu yenu hapo.
Limeisha hiyo mzee.
Twendeni. Okay. Unaona? Chombo cha kwanza hicho hapo.
Tukamwagilie moyo.
Jenga nyumba si mchezo. Kuwa na mjengo sio masiara. Wapangaji lazima niwapangie masharti kama nilivyowaambia jana. Jana nimewapangia masharti, lakini naona ajabu wamelala usiku. Naona ajabu wamelala usiku. Nimwambia kabisa mulale mchana. Mchana mnalala, usiku mnafanya shughuli zenu. Ndio masharti ya nyumba hii. Lakini naona kuingia na kuingia nini? Wamelala mchana, wamelala usiku. Na mimi nimwambia kabisa kulala ni mchana tu. Kwa sababu naambiwa walale mchana kwa sababu sitaki umbea. Mwanza kukaa pamoja wakajadiliana huku na wakaanza kujua siri zangu. Wakaja kujua mpaka siri za ukoo wangu. Ndio maana naambia walale mchana. Sitaki wakae sehemu moja usiku, mchana waanze kuleta umbea. Walale mchana. Sasa wanajifanya wabishi, wanajua mimi ndo mtata. Mimi mtata. Hey, mimi ndo mzaliwa wa Dar es Salaam. Wapi mimi sikupajua? Mbondole, Kitonga, sijui Chanika, Mkurufi. Hii. Waulize atakwambia. Sasa kikubwa hapa nisiwaogope, niwaite japo wako wengi. Niwarudie tena kwa mara nyingine. Jamani, jana niliwaambia nini? Simsilale usiku, mlale mchana. Inakuwaje mlala usiku? Wakibisha tu. Wakileta bishani na mimi bwana mwenye nyumba. Kazi wanayo. Yeah. Ngoja niwaite. Oya, nyie mpangaji. Oya,
Baba.
Hebu njooni baba hiyo nini? Hebu njooni hapa. Tena mje wote kwa pamoja.
Haya mzee.
Nyie vipi bwana? Nyumba imechangia kujenga?
Tunaitwa huku na mzee nje.
Mmechangia tofali? Nyie vipi?
Heshima yako mzee.
Heshima hiyo vipi?
Shikamoo baba. Baba shikamoo.
Sitaki. Hiyo vipi?
Heshima yako.
Hapo sawa. Bora wewe kidogo naonekana mwelewa. Okay, ni hivi. Nimewapeni masharti kwamba jamani, kulala mulale mchana, usiku ndo mfanye shughuli zenu. Leo mmelala usiku, na nikwambie mlale usiku,
Hapana baba, tumekuelewa ila tumezidiwa.
uzidiwa huko vipi? Mimi ninaposema mulale mchana nina maana yangu.
Sasa kama mimi mzee wangu baba mwenye nyumba, biashara yangu za mkaa nafungua asubuhi mwisho saa 10. Leo hiyo unaniambia mimi nilale mchana. Usiku nifanye biashara. Nitawauzia misukule hizo biashara tu jamani.
Kweli blaza.
Hata mkaa kama ni mkaa, mbona hata usiku watu wananunua mkaa? Mkaa mtu anarudi kazini usiku na ananunua mkaa kama kawaida. We huna hoja. Na we vipi?
Baba, kazi yangu mi dereva, naendesha wanafunzi. Sasa asubuhi pakikucha nitakuwa niwe kazini. Sasa narudi nimechoka. Hivyo.
Mimi naona hii nyumba mtama, masharti atakuwa yamewashinda.
Ama vipi? Haya masharti magumu aturudishie pesa zetu.
Nini? Wewe unazungumza kauli gani wewe? Wewe mwenye minywele akili unaonekana wewe huu. Nirudishe mimi hela.
Ndio.
Kienda cha kwa mganga kinarudi.
Itarudi tu.
Halafu jana mimi nimekuja hapa nimekuta mnaniongelea umbea umbea. Nimesema mlale mchana kwa sababu sipendi umbea. Hamjamzungumza jana mchana nyinyi? Sasa hapa mnaondoka hamna chenta na mchochotoa.
Unasemaje?
Nini? Sasa mnaondoka kama mlivyokuja.
Utatoa hela yetu.
Hamnijui vizuri.
Nakwambia utatoa hela yetu.
Mimi ndo mtambo kulemsha tabia. Sarafina mwanangu, Sarafina. Hebu angalia hapo ufungu wa kitanda kuna bakora zangu za zamani zile. Niko na kuchapia chapia kipindi unakojoa kitandani.
Hatujui.
Muone, niwaoneshe vitu. Lete zote hizo. Pumbavu nini?
Tafurahi na shuka. Si hatutoki hapa mpaka hela yetu tupate.
Blaza, hela yangu mimi nataka leo leo.
Nenda mwanangu, sio kaonea huruma.
Namna kutungwa.
Kwa nini nyinyi mnakuwa majeuri?
Sababu masharti magumu.
Masani magumu ya nyumba babako. Una masani imetoka mwenye nyumba babako.
Sio babangu.
Hatoke.
Tutoke mpaka hela yetu.
Hapa mjinga nini? Basi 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 basi. Basi jamani, basi basi.
Nasema hivi.
Jamani.
Tengua kauli yako.
Jamani, nisamee jamani, jamani.
Tengua kauli nimesema.
Basi natengua kauli. Laleni usiku na mchana.